Umenifanya nistahili. Sistahili mimi, sistahili mbele zako, ni kwa upendeleo umenifanya nistahili. Si kwa wema wangu wala si sadaka zangu, ni kwa upendeleo umenifanya nistahili.
Amina, haleluya. Baba, pale tuna zawadi ya suti. Nashukuru yule fundi ndo alikuja kwa ajili hii. Haleluya. Amina. Amina. Lakini pia pale tuna zawadi ya viatu. Kwa hiyo utakapoendelea kuvaa na kuwepo utatukumbuka pia watoto wako. Au ni baadhi. Amen. Yuko pia yule wa doa naye ameshiriki. Wako wengine watakuja ibada ya pili. Haleluya. Amen. Lakini kanisa hatujawabana. Haleluya. Hatujawabana. Anayetaka kushiriki naomba kile chombo tu hapa. Mko huru kuweza kushiriki kupokea baraka hizi. Haleluya. Amen. Kwa hiyo kwa dakika chache kabla baba hajatamka neno, wimbo ukiendelea, kwa yule anayetaka kupokea baraka, karibu kwa chombo kiko hapo. Karibu.
Asante Bwana wangu, nikurudishie nini Bwana kwa yale umenitendea. Umenikomboa kutoka mikononi mwa shetani, umenibariki, umenifanya chombo chako cha thamani Bwana. Nikurudishie nini Bwana kwa yale umenitendea. Ni makuu mno, siwezi kuyalipa kwa chochote. Sistahili mimi, mbele zako, ni kwa upendeleo umenifanya nistahili. Si kwa wema wangu wala si sadaka zangu, ni kwa upendeleo umenifanya nistahili. Nikurudishie nini cha moyo wako Bwana, pokea sifa za moyo wangu. Yale yote utendayo yaeleza wema wako Bwana, pokea sifa za moyo wangu.
Karibu askofu.
Bwana Yesu asifiwe. Nakosa lugha sahihi ya kuisema. Niseme tu kwamba tukiongozwa na neno la Mungu, Paulo akiandikia Wafilipi anasema kutaka na kutenda ndani yetu ni Mungu kwa ajili ya kulitimiza kusudi jema, na kusudi jema la Mungu kwa kila atoaye ni baraka. Bwana asifiwe. Kusudi la Mungu kwa kila anayetoa ni kuleta kwa kimo cha kujana, kushindiliwa na kusukwasukwa hadi kumwagika. Hivyo nitumie fursa hii kuwashukuruni sana, kwa sababu wala mimi kitu kama hicho hiyo hata hiyo siku haijawahi kupita akilini mwangu nikumbuke. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini niwashukuruni kwamba mmeweza kuliweka na kuona kwamba kwa njia hiyo iwe sababu ya kuwashukuru kwa surprise mlioifanya. Na Mungu si dhalimu. Mungu si dhalimu. Fanya lolote ambalo litanifanya mimi nitamke mema juu yako. Bwana asifiwe. Maaskari walikuja kutufundisha ulinzi shirikishi hapa. Nikamwambia ni nyote mkanyaga hapa, Mungu anaenda kuwainua wote, na kweli wakainuliwa wote. Mmoja kwa msemaji wa jeshi la polisi, mmoja kwa RPC, mmoja kaenda Dafu. Tulipoonana wa Temeke akasema, bwana utamke mema tu, maana kile unalotamka yanatimia. Ehe, ulitamkia kuinuliwa kwetu wote watatu uliotamkia tumeinuliwa.
Tulienda uhamishaji, yeye aliyenishughulikia pasipoti nikamwambia umetenda hili, utamshangaa Mungu aliyekutendea. Saa moja baadaye akaitwa ofisini kwa mkubwa wake, akaitwa kupandishwa cheo. Kwa hiyo ruhusu nitamke mambo juu yako, na kwa sababu ya hiki mlichokifanya, naomba Mungu anayathibitisha maneno ya watumishi wake. Mwaka wa kutajirishwa, Baba yetu Mungu wa rehema, umeweka njia mbalimbali za kutimiza ahadi zako kwetu. Watumishi wako wanapotegemeza, wanapotolea sadaka ya surprise kwa kukumbuka vile ambavyo Mungu ulinileta, hatimaye nikutumikie. Baba, watumishi wako hawa mambo makubwa, na kwa niaba wengine wote waliofika hata mbele, hata ambao hawapo, mambo makubwa katende katika mwaka wa kutajirishwa. Mungu wa rehema, wamekutumaini wewe, wanakuangalia wewe, hawajaniangalia mimi, wameuangalia Mungu mtumishi wako ndani yangu. Kwa ajili hiyo ndani yao taka na kutenda jambo jema kama hili. Babu, sinyamaze, nimekushuhudia wote waliotamkia mambo makubwa, mambo makubwa yatendeka kwao. Vivyo hivyo watumishi wako hawa wote walioungana nao kwa njia ya sadaka, Baba, mambo makubwa yakatendeke, kwa sababu kutaka na kutenda ndani yetu ndiwe Mungu ulitimiza kusudi lako jema, kusudi lako jema la mwaka huu. Baba, ni watu wako kutajirishwa, si kana kwamba neno lako limebadilika, neno lako liko pale pale. Baba, nakushuhudia ukawatajirishe, ukawainue, ukawafanikishe katika jina la Yesu Kristo, amen.